Kama unataka kufika kama unavyotaka kuwa, au ule uwezo ulionao ndani ili ufanye kazi, cha kwanza kabisa ni maamuzi. Unahitaji kufanya maamuzi, na maamuzi utakayoyafanya hayajalishi kwamba nani ambaye anakusapoti yale maamuzi yako, au wewe mwenyewe unajisikiaje, au mpaka uone kuna dalili dalili za kufanikisha ili ufike unavyotaka. Ni hapana, we mwenyewe unafanya uchunguzi, unafanya utafiti. Ukishafanya ule utafiti wako na uchunguzi wako, na hatimaye unakuwa unavyotaka, kwa sababu kufanikiwa kwako au kushinda kwako kuko ndani ya uwezo wako. Kwa hiyo unaweza kufanikiwa. Lakini jambo la pili ambalo nitalizungumza hapa ni jambo la pili ni ule ujasiri na utayari wako. Hakuna jambo jepesi hapa duniani. Kila jambo unaloliona lina changamoto zake na lina ugumu wake. Kwa ni lazima uhakikishe unakuwa jasiri kulingana na lile jambo unalolitaka. Najua unanitazama hapa, inawezekana kabisa umekata tamaa na unaona kama vile kila kitu hakiendi, au kuna vitu unavifanya lakini kama vile usogei. Wewe nenda uwe jasiri, nenda usirudi nyuma, endelea mbele, na kadiri utakavyofanya hivyo hatimaye utakuwa na uwezo na ushindi mkubwa sana. Lakini pia jambo la tatu ambalo nataka nilizungumze ni uishi ndoto zako, uishi malengo yako, kwamba umepanga kipi, umelenga nini. Ukiyaishi yale uliyoyalenga,